Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri basi utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu, tunachambua kitabu cha Yakobo. Tuko katika ule mlango wa 4 na kipindi chetu hichi cha pili, na kwa maana hiyo kama hukuweza kusikia kipindi cha kwanza itabidi ukisikilize, kwa sababu kutakuwa kuna uhusiano wa karibu sana katika kile ambacho tutakizungumza katika kipindi hichi cha leo. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti kwa maana ya audio, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kila siku saa 10 kamili alfajiri tunaposti mafundisho haya, na kwa maana kama ungependa kupata mafundisho haya ukaanza nayo kabla ya kwenda kwenye siku yako ya kazi, basi inakuwa ni vizuri zaidi. Namba ni 0789500242, 0789500242. Ukifanya hivyo utaunganishwa kwenye grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo, nawe utaweza kupata mafundisho moja kwa moja. Nikukumbushe tu kwamba ni muhimu ukajenga desturi na tabia ya kusikiliza na kurudia kusikiliza ya mafundisho, na njia mojawapo ya kuweza kusikiliza na kurudia ya mafundisho ni kuwa na Telegram na kuwa kwenye grupu. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo na umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza mafundisho ya Kristo kila siku kama ambavyo unasikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao unafanya maombi kwa ajili ya uzaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanasaidia sana, usiache kuomba, usichoke kuomba. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa, ili watu wengi zaidi maisha yao yaweze kubadilika, ili watu wengi zaidi maisha yao yaweze kuguswa. Kwa hiyo nasema asante sana sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Tuko katika Yakobo, kumbuka ni mlango ule wa 4, na tumekwisha kuangalia mambo kadhaa. Nikumbushe tu mambo machache tuliangalia jana na tutaendelea. Anasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sasa jana nilikugusia nikakwambia kwamba katika mlango huu wa 4 Yakobo ni kama anarudia kukazia baadhi ya mambo ambayo aliyazungumza katika mlango wa kwanza na aliyozungumza katika mlango wa 3. Na kwa maana hiyo tunaona swala la tamaa linaibuka, tunaona swala la wivu na ugomvi pia linaibuka, vitu ambavyo alivizungumza katika mlango wa kwanza na katika mlango wa 3. Kwa hiyo ungeweza kusema kwamba baadhi ya mambo aliyozungumza katika mlango wa kwanza na mpaka ule mlango wa 3 yalikuwa ni maandalizi ya kile ambacho anakuja kuzungumza katika mlango wa 4. Actually hata mlango wa pili pia tutakapoenda kusoma huko mbele tutakuta kwamba kuna swala la imani linajitokeza tena kukuonyesha kwamba basi unaweza kusema mlango wa kwanza, mlango wa pili na mlango wa 3 yalikuwa ni maandalizi ya kile ambacho alikuwa anataka kukiwakilisha kwa hao walioandikia katika ule mlango wa 4. Kwa hiyo nikakwambia kwamba anatuonyesha wazi, anasema kwamba chanzo cha wivu pamoja na ugomvi na mapigano huwa ni tamaa. Na tukaona kwamba tamaa chanzo chake ni Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu anaweza kusema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mnazotafuta kuzifanya. Na kwa maana hiyo kumbuka pia tamaa, tuliona tamaa, kuna tamaa. Kusoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari ule wa 16 anasema tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima vitokani na Baba, vinatokana na ulimwengu. Kwa hiyo tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima.
Na nikakwambia tamaa ni kitu chochote kinachokuvuta uache kumwamini Mungu. Kitu chochote kinachokuvuta na kusababisha uache kumwamini au kumtegemea Mungu. Hiyo ni tamaa. Na kiburi cha uzima, kiburi maana yake ni kwamba ni kwenda kinyume ama kufanya maamuzi kinyume na kweli ya Mungu. Kufanya maamuzi kinyume na kweli ya Mungu. Na kwa sababu hiyo basi utaona kwamba Yakobo anachojaribu kukiweka hapa, anasema kwamba ugomvi, wivu na mavutano na mapigano katikati yenu, chimbuko lake ni tamaa. Na Bwana Yesu anakazia kwamba tamaa hii chimbuko lake ni Ibilisi. Na ndio maana Yakobo anakuja anasema hapo palipo na wivu na ugomvi na uchungu mioyoni mwenu, anasema msijisifu na kusema uongo juu ya kweli. Anasema hekima namna hiyo sio ile inayotoka juu kwa nani? Kwa Baba, bali ni ya kidunia, ya kibinadamu na ya kishetani. Na anasema hapo palipo na wivu na uchungu wenye ugomvi na mapigano, anasema hapo ndipo palipo na nini? Na kila aina ya mkanganyiko, palipo na kazi mbaya na kila aina ya mkanganyiko. Sasa hiyo nadhani lilikaa vizuri. Kwa hiyo leo nataka katika kipindi hichi nipigie mkambi kidogo mstari ule wa pili sasa na mstari, labda nizungumze kitu kimoja, maana pengine okay. Nikasema pia kipindi kilichopita kwamba kama kuna kitu ambacho kimeleta shida na mipasuko katika huduma na makanisa pamoja na kuharibu maisha ya Wakristo ni dhana ya kwamba kuna agent katikati yetu na huyu agent ndiye anayesababisha kanisa lisikue. Okay, ngoja nieleze labda mambo mawili matatu hivi kuhusiana na hapa. Maanake najua hapa kuna siasa nyingi. Maanake kuna watu ambao wanatetea hizi dhana na wanaona sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu wao wamejigeuza kuwa mapolisi wa kiroho na kwamba kazi ya wao ndio kuonyesha wengine ni mawakala wa ibilisi. Kwa wao sio mawakala, ila wao ni bingwa kuonyesha wengine ni mawakala wa ibilisi. Na ni tabia mbovu sana. Nimeshaona saa ingine unaenda kwenye unahudumia watu, alafu mtu anapita katikati ya watu anasema huyu ni agent, huyu ni wakala wa ibilisi, huyu ni wakala wa ibilisi, huyu ni wakala wa ibilisi. Nataka upige picha hii hata kama uko sahihi. Hata kama uko sahihi. Maana kuna wengine wanakuwa ni mawakala sio kwa sababu wanajijua. Yaani wao wenyewe ni mateka pasipo kujijua, na kwa maana wanatumikishwa pasipo kujijua. Imagine unamuingizia mtu ili wazo, unamvuruga kiasi gani? Kama kweli unajua ni wakala wa ibilisi, kwa nini usivunje hiyo nguvu ambayo inatenda kazi ndani mwake? Okay, ngoja nitakupa mfano. Siku moja nilikuwa nahudumia mahali na tuna binti ambaye anatumika kwenye mambo ya kichawi na kishirikina, na ina maana mamizimu ya huko kwao yamemshikilia, yamemng'ang'ania. Kwa hiyo nilichofanya ni kitu very simple, kwa sababu mimi na mamlaka. Kwa hiyo nikasema, nikaweka mkono juu ya yule binti, nikasema katika jina la Yesu Kristo, leo hii huyu binti kama kiti chenu ninamuharibu, hatafaa kwa kazi yoyote ya kichawi wala ya kishirikina, namtia chapa za Kristo. Guess what? Ikabidi majini na mamizimu yaondoke. Kwa sababu gani? Kwa sababu vile vigezo vilivyokuwepo anavitumia katika maisha ya yule binti nimeviharibu. Na kwa maana hiyo connection imekatika. Na kwa maana hiyo hawezi kukaa hapo. Kwa hiyo kama mtu amekuja katikati yenu ni agent, ni wakala, maana yake ni kwamba huyu mtu anahitaji msaada. Sijui kama unanielewa. Ngoja nikwambie kitu. Hawa watu ambao wanatumika kuwa mawakala wa ibilisi, kama nilivyosema, kuna upande mmoja wanajitambua na kuna wengine ambao hawajitambui na wanafanya kazi. Sasa wale wanaojitambua, maana yake mara nyingi huwa hawataki, wanataka kuacha, lakini hawawezi kuacha kwa sababu ya vitisho ambavyo wameingizwa. Wanatishwa kuliko wengine. Ukuta anaambiwa tutamuua baba yako, tutamuua labda na mama yako, na yeye anapenda wazazi wake mno. Kwa ili wazazi wake waendelee kuishi, inabidi aendelee kuvumilia kuwa mtii, ili nini? Ibilisi aendelee kumtumia. Kwa nini? Kwa sababu anataka wazazi wake waendelee kuwa hai. Na anaambiwa ukisema tunakumaliza. Sijui kama unanielewa na kitu ninachozungumza. Kwa hiyo ninavyokosoa haya mambo, usije ukadhania kwamba sifungui watu wa namna hiyo. Lakini siwachukulii kwamba wao ni maadui, na wachukulia kwamba wao ni mateka wa ibilisi ambao wanahitaji msaada, wanahitaji kufunguliwa. Naomba unisikize vizuri sana. Kwa hiyo inawezekana wewe unanisikiza ni mchungaji, Inawezekana wewe unanisikiliza ni mtume na nabii, inawezekana unanisikiliza ni kiongozi unaosimamia kanisa, ama inawezekana wewe ni mshirika wa kawaida, lakini umekuwa una tabia ya kuchongea wenzio na kusema kwamba huyu ni agent, huyu ni agent, na hivyo unaharibu. Nimeshapokea especially akina mama ndo wanakuaga wahanga wa hii dhana potofu. Nimeshakutana na wamama wengi sana tangu nimeanza huduma, nimeshakutana na wamama karibu zaidi ya 10 ambao kwa namna moja ama nyingine wametangazwa kwamba wao ni wachawi na kwamba wanaharibu kanisa ama wanaharibu huduma, na hivyo wamefukuzwa kwenye makanisa. Na kwa maana hiyo sasa, kwa kuwa ametamkiwa hivyo, akitoka kwenye kanisa A akaenda kwenye kanisa B, kwa sababu hilo wazo linamtesa linazunguka, then anakuwa amevaa hiyo hali. Kwa hiyo na wengine nao wanasema pia wewe ni wakala wa ibilisi, wewe ni agent, wanawafukuza. Na wame wanasema okay, ili mjue, okay, kama unanisikiliza, hebu nitumie hao maagent wote, alafu waje wakae chini yangu uone kama wataweza kufanya kitu. Yaani kusanyeni maagent wote, ikiwezekana Tanzania nzima, mawakala wote wa ibilisi, leteni wawe washirika wakae chini yangu, alafu uone kama wataweza kufanya kitu. Hawawezi kufanya kitu chochote. Wanaleta uharibifu kwa sababu wewe kiongozi unaamini vibaya. Na ngoja nikwambie kitu kingine, silaha pekee ambao hawa mnaoita maagent wanatumia ni umbea, ambao wengine mnafanya huo umbea pasipo hata kushikwa na mapepo. Actually ni wambea kuliko hata mapepo ya umbea. Mapepo ya umbea yanawashangaa. Kwa hiyo hivi vitu ni uongo wa ibilisi, tunaharibu kanisa. Kwa hiyo tukikutana na watu wamefungwa, tunawafungua. Siko unanielewa rafiki? Tunawafungua. Si ngoja nielezee kidogo. Maana wengine nikifundishaga tu wanasema utaanza kuelewa kwa nini nasisitiza mafundisho ya Kristo. Utaanza kuelewa kwa nini nafundisha watu wafikiri kama Kristo. Miaka mingi iliyopita nikaletewa dada mmoja amekuja, of course ni Muislamu yule dada, lakini alikuwa ni sio mbali sana jirani, babake mdogo anakaa sio mbali sana na kwangu. Akaja akaleta mtoto wa huyo babake, yani ni mdogo wake sasa, binti tu mdogo ana miaka kama 9. Kwa alivyomleta kwangu kwamba binti anaumwa na tumbo, binti anadondoka, kwa hiyo akamleta kwangu. Alivyomleta kwangu, wakati namhudumia yule binti, nikaonyeshwa sehemu ambayo anakaa. Sasa eneo nilokuwa anakaa wakati huo ni kwa wale wanaofahamu maeneo ya Survey Dar es Salaam. Nikaonyeshwa yule binti kwamba anatokea Gongo la Mboto, na wakati namwangalia yule binti nikaonyesha kwamba usiku kuna bibi kizee ambaye anakuja kumchukua huyu binti na visichana vingine vya umri, vitoto vingine vya kiume na vya kike, actually sio visichana tu, visichana vya, yani vitoto vya kiume na vya kike ama vivulana na vibinti. Kwa hiyo vinachukuliwa kwenye ile mtaa. Kwa hiyo naona kikundi cha watoto kama watoto kama 30 mpaka 50. Kwa hiyo wanafanyishwa kazi usiku kucha, alafu kifika karibu na asubuhi wanarudishwa nyumbani. Kwa hiyo vitoto vya hivi unakuta jicho ni jekundu, unakuta vimechoka, afya inakuaga mbovu, vinaumwaumwa, vinalala, vikienda shuleni haviwezi kufanya vizuri, vikikaa darasani mwalimu akifundisha vinasinzia, saa nyingine hata vikiwa katikati ya darasa vinachukuliwa, vinaenda kufanyishwa kazi. Kwa hiyo hawa sio kwamba wanataka. Siko unanielewa rafiki? Kwa hiyo nilivyomweleza yule wakati nimezungumza yule mtoto, nikamuuliza, nikamwambia usiogope, nitakufungua leo hii. Kwa hiyo kakatapika yote, akasema yote, sababu nilikuwa naona vitu wanavyofanyiwa, ikiwa ni pamoja na kulishwa nyama usiku, nyama za watu. Kwa hiyo nikakafungua. Nilipokafungua, walivyorudi kule Gongo la Mboto, wakaenda wakawaeleza baadhi ya wamama. Siku moja nimetoka mjini, nimerudi na kurudi nyumbani kwangu, nikakuta vitoto zaidi ya 50 na mama zao wamekuja, wamekaa tudhani ni madrasat. Kwa hiyo wamekuja ili wafunguliwe. Kwa hiyo nikaanza kuvifungua vyote. Sasa point yangu ilikuwa nini? Point yangu ni kwamba hawa watoto pamoja na mama zao of course ni mateka, ni wahanga. Sio kwamba wanafanya hivi vitu kwa kukusudia, wanataka. Sasa kuna wengine wako ndani ya makanisa nao wanatumikishwa hivyo hivyo, sio kwamba wanataka, kwamba wamekuwa ni mateka na wanatafuta mtu wa kuwafungua, hawaoni. Sasa sisi viongozi na sisi Wakristo tukianza kuwanyanyapaa hawa watu na kuwafukuza, wakafunguliwe na nani? Kwa sababu ibilisi hawezi kuwafungua. Tulisoma nadhani tukiwa kwenye mlango wa 3, Bwana Yesu anasema ufalme wa shetani ukifitinika hauwezi kusimama. Kwa hiyo ibilisi hawezi kuwafungua. Kwa hawa watu ambao ni mateka, mnawaita maagent, mnawaita wakala, wafunguliwe na nani kama sio sisi viongozi tunataka tuwafungue? Kwa hiyo mimi nadhani njia nzuri na njia nyepesi, kama Roho amekufunulia kwamba huyu mtu ni agent, msaidie, mfungue. Huna haja ya kumfukuza. Unamfukuza aende wapi?
Okay, nimeshaongea sana vya kutosha hilo. Nilisema niliweke hilo kwa sababu watu wengi sana maisha yao yameharibika. Inawezekana hata wewe unanisikiliza hapa, kwa namna moja ama nyingine walishakusingizia kwamba wewe ni agent na ikakuumiza kweli kweli, wakati ulikuwa unajua kabisa wewe sio agent. Na ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya wivu na ugomvi na husuda na fitna. Kwamba mtu amekuonea wivu, labda unaimba vizuri, ama wewe ni mwombaji mzuri, ukiomba unaonyeshwa maono, ama kiongozi anakuamini. Kwa hiyo kwa sababu kiongozi anakuamini kwa maslahi yake akaamua, Na wengine, na mnisamee kwa lugha hii ni ngumu, na wengine hasa wanaosingiziana huyu ni agent, ni hao watu ambao wanang'ang'ania nafasi, wanatafuta nafasi za uongozi, nafasi za ushawishi. Na wengine unakuta ni wakina mama ama wakina dada, anamtamani mtumishi, kwa hiyo anataka yeye ndo awe mwanamke wa mtumishi, kwa hiyo anaona kwamba kuna watu labda wanafanya maombi na yale maombi wanamlinda mtumishi, kwa hiyo wanaamua kupiga fitna dhidi ya wale waombaji ili watawanyike ili apate nafasi. Kwa hiyo kuna vituko chungu mzima. Kwa hiyo tuwe waangalifu. Sasa tuendelee. Haleluya. Wanasema imetokea wapi? Majuu. Okay, tena mstari wa pili. Anasema mwatamani, Yakobo 4:2, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwaua na kuua, anasema mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Sasa kuua maana yake nini? Kuua, kumbuka maneno Bwana Yesu aliyosema. Anasema mtu akimtamani mwanamke moyoni mwake amekwisha kuzini naye. Na mtu akimtukana ndugu yake, maana yake huyu mtu anastahili jehanamu ya hukumu, kwa sababu tayari ni muuaji. Kwa hiyo kama ninyi mnakaa kwa mfano na mna okay, ngoja niweke vizuri. Na hapa sasa najua nitapoteza watu. Hapa najiandaa watu watanuna hapa. Na mnisamee. Anasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Je, sasa nisikilize. Na hapa najua nitaleta ugomvi hapa. Haleluya. Bwana Yesu, napokea neema yako ya kuniwezesha niweze kulisema hili ili wapendwa wasichukulie vibaya. Haleluya. Okay, nisikilize. Je, anasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Je, inawezekana moja, maombi ya vita chimbuko lake ni ile yanayofanyika makanisani? Na mbili, watu wanaofanya maombi ya kuua wachawi, inawezekana chimbuko ni huu mstari hapa? Sasa kivipi? Okay. Tena taratibu. Kwa nini tunasema wachawi wafe? Kwa nini kanisani ukisema leo tunaomba wachawi wafe, kwa nini watu wanashangilia? Kwa nini watu wanashangilia wakisikia leo tunafanya maombi wachawi, watu wote ambao wanatuzuia wafe, wateketee? Kwa nini Wakristo ambao waliambiwa wapende adui zao, ambao waliambiwa wawaombee watu ambao wanawaudhi, leo hii wakisikia mchungaji madhabahuni amesema tunaomba wachawi wafe, wanashangilia? Kwa nini? Wakristo ambao wanasema ni wafuasi wa Yesu Kristo, Yesu Kristo ambaye anasema mimi nimekuja watu wawe na uzima kisha wawe nao tele, wanaposikia habari ya kuua wachawi, kwa nini wanashangilia? Kwa nini wanafurahia? Ni kwa sababu ya tamaa, kwamba wanatamani hali fulani ya maisha lakini hawana, na kwa kuwa hawana wanaanza kuona wivu dhidi ya wengine ambao wanao, na kwa maana hiyo wanadanganywa na Ibilisi. Kumbuka anasema tamaa inadanganya. Wanadanganywa na Ibilisi kwamba sababu kwamba hamjapiga hatua ni kwa sababu ya wachawi. Alafu mnaanza kufanya maombi ya kuua wengine. Wewe Mkristo unayeua wachawi, unaenda mbingu ipi? Mbingu unasema lakini neno linasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Najua ni katika Agano la Kale. Tuko kwenye Agano Jipya. Nenda kasome Luka mlango wa 9, uanze mstari wa 51, uende mpaka mstari wa 8 wa 56. Unaye Bwana Yesu, unaye Yakobo na ndugu yake Yohana. Wanakwenda, wanafika kijiji cha Samaria. Samaria wanakataa kumpokea Kristo. Yakobo na Yohana wanasema unataka tuitishe moto kama na Elia naye alivyoitisha moto, tuwateketeze hawa wa Samaria? Biblia inasema Bwana Yesu akawakemea, akawaambia Hamjui ni roho gani mlionayo. Mwana wa Adamu hakuja kuangamiza, bali alikuja kuokoa. Kwa hiyo kama wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo, hautakiwi kuangamiza wengine, unatakiwa kuokoa. Kwa hiyo unavyosimama na kusema kwamba mwanamke mchawi asiishi, kwa hiyo ngoja tuwaue, maanake wewe unaangamiza na hauokoi. Na kwa maana hiyo wewe uko kinyume na Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo wewe uko kwenye kambi ya Ibilisi ambaye kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Sasa kitu gani kinafanya leo hii Wakristo washangilie maombi ya kuua wenzao? Kwa nini wafurahie maombi ya kuua wenzao wakati Bwana wao ambaye wanamwabudu, Bwana wao ambao wametoa maisha yao kwao, anasema sikuja kuangamiza, nimekuja kuokoa? Angalia mstari ni usome. Najua wanasema nime touch nerves. Kuna watu wananuna sasa hivi, wanazima redio, wanatoka kwenye magrupu. I don't care. Wewe nisikilize ninachosema, nasema neno. Okay. Anasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, wala hamwezi kupata. Kwa hiyo mnaua wachawi lakini hampati kitu. Anasema mwafanya vita na kupigana, maombi yenu ya vita mnayofanya usiku, wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Okay, anasema kwa kuwa hamuombi. Alafu anaendelea anasema hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo anasema hata mkiomba mnaomba vibaya. Je, inawezekana ufunuo wote wa maombi ya vita, tunafanya maombi ya vita usiku, tunapigana na shetani. Tangu mmeanza kupigana na mapepo na maibilisi, maisha yenu yamebadilika? Nikuulize tu, utumie akili tu. Unafanya maombi ya vita, unaanza kupigana na ibilisi usiku, ukilala wanakunyoa nywele zinazoonekana na ambazo hazionekani. Unaamka asubuhi umechoka. Wengine mnaamka asubuhi mmefanyiwa vitu vya ajabu. Ukienda kwa kiongozi wako anakuambia ndo maombi anafanya kazi, umekasirika, kwa hiyo ongeza bidii. Ukiongeza na wazidi kupigwa. Sikiliza, ni wiki ngapi imepita? Kama wiki mbili zimepita, nilikuwa nimekaa na mpendwa katoka Kigoma, nikawa najaribu kumuelewesha haya mambo. Akasema sasa naelewa. Anasema alikuja mtumishi akaanza kutufundisha kufanya maombi ya vita, kuua wachawi, kunyonga, sasa nikisema hivyo anasema jamaa anatetea wachawi. No, natetea watu wote. Mchawi ambaye ni mwenye dhambi ana haki na uhalali wa kuokoka kama mlevi na mzinzi na mwizi na jambazi na mtenda dhambi mwingine yoyote ambaye ana haki ya kuokoka, kwa sababu Yesu Kristo kwa damu yake yenye thamani amewalipia wote. Kwa hiyo huyu mpendwa akawa ananieleza, na ni mtumishi. Anasema mtumishi, amini usiamini, nilianza kufanya yale maombi, nimekaa sebleni, ninasoma Biblia. Biblia inapokonywa mikononi mwangu, inapotea mbele ya macho yangu, yani inapotea. Anayechukua Biblia simuoni, lakini pia Biblia inakuwa sina mkononi. Kwa hiyo inabidi nikanunue nyingine. Anasema nimenunua Biblia mpaka nimechoka. Imagine. Sasa ananiuliza kwa nini? Nikamwambia nisikilize mpendwa. Unapofanya maombi ya kuua wengine, unaua wachawi, unaua maadui zako. Bwana Yesu alikuambia, soma Yohana 5:40, Mathayo 5:44. Anasema mpende adui yako, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kwa hiyo nikamwambia unapoanza kufanya maombi ya kuua mwanamke mchawi na kuua watu wengine, maana yake ni kwamba wewe ni muuaji. Unasema lakini iko kwenye Agano la Kale, ya Torati pia Biblia inasema Torati inaua, sheria inaua. Kwa hiyo wewe ni muuaji, na kama wewe ni muuaji huwezi ukawa kambi ya Yesu Kristo ya mtoa uzima, wewe unakuwa kwenye kambi ya Ibilisi. Na kwa kuwa kwenye kambi ya Ibilisi, maana yake automatically wewe unakuwa ni agent wa Ibilisi. Kwa sababu kazi ya Ibilisi ni kuiba, kuchinja na kuharibu, ama kuiba, kuua na kuharibu. Na kwa kuwa wewe unaua sasa hivi kwa maneno yako na maombi yako, maana yake wewe umekuwa mtumishi wa Ibilisi na wala sio mtumishi wa Kristo. Na ndio maana hata hayo ambayo ulikuwa unatarajia utayapata baada ya kuwaua wachawi na kuua adui zako huyapati. Kwa sababu kilichokusukuma kufanya maombi ni tamaa, tamaa ambayo ilitoka kwa Ibilisi. Si, kwa hiyo wewe unadhania kwamba wengine wakiharibikiwa na mambo wewe ndio utafanikiwa. Si bwana, unaona hiyo jinsi ilivyo kufikiri kiibilisi. Kwa hiyo wapendwa, tusidanganyike na hichi kitu. Yakobo anasema tusidanganyike. Tuachane na hiyo mambo. Turudi kwenye mstari. Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Yesu Kristo alikuja kuokoa, hakuja kuangamiza. Na kwa kuwa mimi na wewe tunamwabudu Yesu Kristo, tunatakiwa tupokee uzima wake na tuende kwa watu tusababishe waokoke, na sio kwenda kwa watu kusababisha waangamie. Kama wewe utakuwa unaangamiza, una tofauti gani na huo mchawi anayeangamiza maisha ya watu? Kama wewe utakuwa ni muuaji, una tofauti gani na huyo mganga wa kienyeji ambaye ni muuaji? Sijui kama unanielewa.
Siko naelewa ninachokizungumza hapa. Ndugu, haitupasi kuwa hivyo. Turudi kwenye mstari, turudi kwa Kristo, tukae kwenye nafasi yetu kama mawakala wa uzima. Ndipo tutakapoona neema ya Mungu ikitenda kazi katika maisha yetu katika namna ambayo sio ya kawaida. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.